Malezi ya kimungu. Mungu amekulea kwa kanuni mbili zilizomfanya akawa na pumziko katika utawala wake, utawala wake ukawa wa raha. Na kanuni hizo ndio wewe au sura yako wewe hapo ulipo kwa kuonekana kwako. Kanuni ya malezi hayo, moja ni amefanya yeye kuwa Mungu kwako milele, ila wewe usiwe Mungu kwake milele. Mbili, amefanya yeye kuwa msaidizi wa uwepo wa maisha yako yote, ila wewe sio msaidizi wa uwepo wake, na kufanya kila anachokifanya kuwa ndio mwonekano wa sura au maisha yako. Na hivyo ndivyo sura yako ilivyokuwa yakitawala na kupewa wa kuwatawala au kuwalea sawa na jinsi unavyolelewa na yeye milele, kwamba mtu ufanye kuwa mtu kwenye vyote vilivyopo, wanyama, mimea, wadudu na kwingine kote, ila vyote visiwe mtu kwako. Ufanye wewe ni msaidizi wa uwepo wao, ila vyote sio visaidizi vya uwepo wako mtu. Pia umlee mtoto wako kuwa mtoto wako, ila sio mzazi wako. Ufanye kuwa mzazi kwa watoto wako na sio watoto kuwa wazazi kwako. Wewe kuwa msaidizi wa uwepo wa watoto wako na wao sio wasaidizi wa maisha ya uwepo wako mzazi. Kwa hiyo yajue malezi ya kimungu na ukawa na raha ya kuishi au kuwepo kwako. Kwa mafundisho zaidi, ingia YouTube chaneli yangu kwa kuandika Pumzisho la.